Roho Mtakatifu anaitwa mfariji. Yohana sura ya 14 16 mpaka 26.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine,
Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, alafu
ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli,
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui.
ambao ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Endelea.
Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Aha, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, alafu atakuwa ndani yenu. Sasa hapa naomba ujifunze kwa makini. Kwa mfano, kuna elimu moja. Sasa neno la Mungu linasema kwamba Roho Mtakatifu atakuja, ulimwengu haumtambui, haumjui, sawa? Lakini atakaa wapi? Ndani yenu. Hili ni neno ambalo Yesu alilitamka. Maana yake tayari huyo Roho kama amekuja na anasema atakaa kwenu, maana yake yuko tayari wapi? Ndani yako. Mstari wa 18,
Sitawaacha ninyi yatima, naja
sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Ndiyo.
Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda siye Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu, wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda.
Ishie tu hapo hapo. Anasema sitawaacha nyinyi yatima, ninakuja kwenu, halafu nitakaa ndani yenu. Halafu baada ya kukaa ndani anafanyaje? Sasa ndio jifunze kwamba Roho Mtakatifu ni mfariji. Mtu aliyefiwa, mtu aliyeondokewa na mke, mtu aliyeondokewa na mme anajua. Sawa eh? Anajua yale machungu. Sasa kazi ya Roho anasema sitawaacha yatima, bali nakuja kwenu na nitakaa ndani yenu. Maana yake anakuja kufanyaje? Kukufariji. Anasema kwamba mimi na Baba tutakuja, tutaweka makao ndani yako. Hasa kazi yake ni nini? Kukufariji. Kwa hiyo usijione mpweke, usijione umeachwa, usijione uko peke yako. Uko na Baba, uko na Roho nani? Wa Mungu. Yesu ndani yako, Baba ndani yako, Roho ndani yako. Sasa yuko ndani, anafanya kazi gani? Za kukutia faraja, kukufariji. Jamani, usilie, nyamaza tu jamani. Jamani, sasa mimi nitabaki na nani? Uko na Yesu. Sawa eh? Anafanya kazi gani? Za kufariji. Matendo ya Mitume sura ya 9:30 mpaka 39. Roho Mtakatifu ni mfariji. Unaweza ukawa kwenye mazingira mbalimbali, aidha kwenye biashara, aidha kiafya, aidha kiuchumi, aidha kindoa. Sasa kazi ya Roho haya maeneo yote ndiyo anakuja kukufanyaje? Kukufariji akiwa ndani yako. Hiyo ndio kazi anayofanya ndani yako. Soma Matendo ya Mitume, soma Matendo ya Mitume 9:30.
Wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, Akaomba, kisha akaelekea yule maiti akinena, "Tabitha, ondoka." Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Ehe. Sasa vitu gani vinaleta huzuni ndani ya mtu? Magonjwa. Vitu gani vinaondoa faraja ndani ya mtu? Masikini. Vitu gani vinaondoa faraja ndani ya mtu? Mapepo. Vitu gani vinaondoa faraja ndani ya mtu? Kushindwa, kukata tamaa. Vitu gani vinavyoondoa kifo? Sasa kazi ya Roho ni nini? Kufariji. Dorcas alikuwa anaumwa, Ainea alikuwa anaumwa, lakini inuka, Bwana amekuponya. Akainuka. Sasa hiyo ni kazi ya Roho. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kufariji, kutia faraja. Kumtia faraja nani? Anapokuwa yuko ndani yako. Maana yake yeye anakuja kukufanyaje? Kukufariji. Roho Mtakatifu sio mkatisha tamaa. Roho anayekatisha tamaa ni mtu, lakini Roho yeye ni kukufariji. Usikate tamaa, endelea tu. Anasikia kukata tamaa, yani mimi siwezi. Roho Mtakatifu yeye anakuja kukufariji. Unasikia kufa, unasikia, lakini Roho Mtakatifu anakuambia hapana, hutakufa bali utaishi. Kama umeelewa sema amen. Ehe, haya swali, anafariji vipi? Kuwa karibu yetu. Anafariji vipi? Kuwa karibu yetu, maana anakuwa karibu yako, anakuwa karibu na wewe, karibu na mimi, anakuwa karibu yetu, maana yake rafiki yetu, anatupa nguvu, hekima na neema. Anakuwa karibu yetu, anakuwa kazi ya Roho, maana yake anafariji vipi? Anakuwa rafiki yako. Yesu anasema siwaiti watumwa, nyinyi ni rafiki zangu. Sasa maana mtumwa hamjui bwana wake. Kwa nyinyi mimi nawaita rafiki. Kwa nini rafiki? Rafiki ni virahisi kumshirikisha mambo yako, uongo? Rafiki huwa anajua vitu vingi kuliko hata mtu mwingine. Rafiki anaweza akajua mpaka chumbani, uongo? Rafiki unakuta anajua vitu vingi. Rafiki anaweza akajua mpaka mali unazomiliki. Wewe una rafiki wa hivyo anayejua mpaka ndani? Mimi siwaiti watumwa, bali nawaita. Sasa kazi ya Roho anakuja kufanyaje? Kutufariji, anakuwa karibu yetu. Hebu soma Warumi 8:26 mpaka 27. Anakuja kutupa nguvu, kutupa hekima na neema, mambo matatu.